Sio irabu, D ni consonant, formula yetu ni ile ile, sisi tunataka tufananishe na irabu. Kwa hiyo irabu ni a, a ipo kwenye kundi gani? Kali nzito, ngumu nzito. Sawa eh? Kwa hiyo formula inasemaje? Unarudi kwenye formula a au u, itakapoishia unatakiwa iungwe na herufi gani? Unakuta kuwa formula imetuelekeza iungwe na u. Kwa hiyo tayari tena tupate shida. Tunachotakiwa hapa kutafuta sasa kwenye vimiliki vya mimi hapa, tusi bado najizungumzia mimi hapa. Ndio maana nikasema wewe nafsi ya kwanza mimi. Kwa kama bado unajizungumzia wewe, hivi bado vinakuhusu hivi, hivi bado unaondoka navyo hivi vyote hivi. Sawa eh? Tumeelewa kwa sababu hivi ndio viambishi vyako wewe mtu ambaye unajizungumzia. Kwa hiyo a vowel nzito, formula u, u ukija huku nipo hapa. Kwa hiyo tunatakiwa kumbe tuweke hivi. Sasa ukishaweka Benim Adem, Benim Adem, tayari umezungumzia jina lako tayari hapa, kwa sababu ushaweka kuwa mimi. Yaani hii tu inamaanisha wewe. Wewe mimi, yani Ben nafsi ya kwanza. Kwa hiyo Adim tayari ni jina langu. Kwa hiyo langu jina. Tumeelewana vizuri eh? Langu jina. Hapa tayari ushazungumzia langu jina. I lako, Beni wewe, cha kwako, imu wewe mwenyewe. Kwa hiyo Benim Adim, jina langu umeshamiliki. Kwa hiyo langu jina au jina langu. Tumeelewana? Sasa hapa kinachofuata ndio unatia jina lako. Kama Makame utaandika hapo, kama sijui nani utaandika hapo, Aisha, sawa eh? Huko ndipo utamalizia na hapo ndio tutajua. Kwa hiyo hapa umeshaelewa. Kumbe Ben nafsi ya kwanza, lakini ili nijitambulishe jina langu niseme Benim, lazima nichukue Ben niutafute kwenye viambishi vyangu vya nafsi ya kwanza niunge, ndio hiyo kikubwa ambacho ulitakiwa ukishikilie katika viambishi hapo. Tulikuwa tuna Ben mwanzoni kabisa, tulikuwa tuna Ben mwanzoni kabisa, lakini tukaunga na kiambishi ili kupata Benim, sawa eh? Sasa tulipata Benim kwa sababu tuliunga na viambishi vyetu, kiambishi changu mwenyewe mimi nafsi ya kwanza Ben, tukafanikiwa kupata Benim. Sasa kwa nini tuliunga hapa hivyo tukapata Benim yetu? Sawa? Kwa nini ilikuwa rahisi? Kwa nini tukutumia viambishi vingine hivi huku kama M, Y, tulitumia tu hivi peke yake. Na M, M, Y vyote vinahusika. Sawa? Sasa leo tunaendelea kuangalia hapa M na Y vinafanyaje kazi. Tutaanza na M. Sasa tuliweza kusema langu jina au jina langu ni fulani hapa, tukaangalia jinsi ya mfumo mpaka tunapata kujitambulisha. Hivi ndivyo tunavyojitambulisha. Tumeshasema Benim Adem, unaweka jina mbele, maanake jina langu ni fulani. Sawa eh? Hii ndio official. Kwenye tipsi tipsi tutaenda kufundishana jinsi ya shortcut, yani katika lugha ya Kituruki nisema kuna lugha, kuna formal na informal, yani kuna rasmi na isiyokuwa rasmi. Rasmi tunaitaka ni street language za kiuni. Sasa Kituruki usije ukakutana na mtu ana heshima zake ukaongea naye kiuni, utakuwa umefeli. Sasa hii tunachofundisha hapa ni official. Sawa, alafu tutaenda kutoa tips zile za badala ya hii unaweza ukatumiaje. Hizo zinaitwa tips. Sawa. Haya, kwa hiyo hii ni official. Sasa tuangalie hapa, nimeweza kumilikisha jina langu. Sasa nikitaka kumilikisha kitu au wazfa kuwa mimi ni fulani, sawa, au kitu fulani ni cha kwangu, pia naweza kufanyaje? Ndio tunaangalia kwenye matumizi ya me na ye. Zote hizi ni ekler za nafsi ya kwanza. Kwa hiyo kuwa makini, tunaendelea sasa. M tunatumiaje? Me tunatumiaje kwenye benim? Utaratibu ni ule ule. Sasa gari, sawa eh? Kitabu, sawa eh? Sijui nini, vinatakiwa viwe vya kwangu. Nafanyaje? Sawa eh? Vya kwangu mimi ndio na kueleza sasa hiki kitu fulani ni cha kwangu, sawa eh? Tutachukua mifano miwili ili tuone matumizi ya m yanakuwaje, sawa eh? Sasa mwanzoni neno ben limeishia na nini? Hii inaitwa consonant. Na ndio maana nikakwambia kule nyuma tuliza fuvu. Consonant kule kuna kitu kinaitwa mutations. Kwa hiyo kumbe consonant ikiisha kwenye neno kama unaunga na viambishi, viambishi vinaanzia na nini? Na vowel. Vowel ndio irabu hizi unazoziona hizi, e, e ni vowel. Kwa hiyo kumbe vowel ikiwa inaungwa mbele ya consonant ni rahisi kuungika, na ndio maana hapa benim tuliweka kirahisi.
Lakini sasa tunafanyaje endapo tutakutana na neno linaishia na vowel yenyewe? Ndio kule kazi nilokwambia consonant mutation inapofanya kazi, mkawa mnazidharau zile fistic cha hapa. Huku sasa ndo mnatakiwa muelewe, na kinachotakiwa ni uelewe. Yaani issue ni kuelewa, using'ang'anie lugha kuiongea, ng'ang'ania lugha kuielewa kwanza, iwe rahisi kwako kujua nini unachokifanya katika mazungumzo ama maandishi yako. Sawa eh? Kwa hiyo kumbe tumeambiwa ukikutana na consonant mwishoni, kuunga kiambishi, viambishi vingi au vyote huanziaga na vowel. Sasa ni rahisi kuliko ukakuta imeishia na hiyo hiyo. Sasa kwa sababu benim ni umiliki wa cha kwako, ilikuwa rahisi kusema benim adım. Kwa nini ilikuwa rahisi?